Mapema hii leo nimezungumza na kaimu kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Arusha TAKUKURU, ndugu James Ruge, ambaye amebainisha kwamba taasisi hiyo haina taarifa zozote juu ya kuhojiwa kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. Hata hivyo, James Ruge ameeleza kuwa TAKUKURU haipo tayari kuzungumzia jambo hilo kwa kuwa yako masuala mengi yanayoandikwa na vyombo vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii, na kwamba taasisi hiyo inao utaratibu wa kutoa taarifa zake pindi inapoona uhitaji wa kufanya hivyo. Hata hivyo, itakumbukwa hivi karibuni uteuzi wa ndugu Mrisho Mashaka Gambo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha kwa takriban miaka 4 ulitenguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, lakini vile vile panga hilo likiwakumba aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha mjini ndugu Fabian Daqarro, pamoja naye aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha Dr. Maulid Madeni. Vile vile katika mabadiliko ya safu za viongozi mbalimbali mkoani Arusha hivi karibuni imeshuhudiwa mabadiliko. Aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Jonathan Shana alihamishiwa katika chuo cha ukufunzi wa polisi mjini Moshi, lakini vile vile aliyekuwa kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Arusha Frida Wekesi alihamishiwa makao makuu ya TAKUKURU. Jitihada za kumtafuta aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu Mrisho Gambo kuzungumzia sakata hili bado zinaendelea. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.